Zipo sababu ambazo FIFA waliziweka ambazo zinaweza zikasikilizwa kama mchezaji atahitaji kuvunja mkataba. Sababu mojawapo ni makubaliano ya pande mbili, yaani ni makubaliano baina ya mchezaji na timu. Kama watafikia makubaliano na kuelewana kwamba bwana, mimi sihitaji kubaki katika klabu yako, na timu ikaridhia hilo, wanaweza kukaa chini na wakaangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuterminate huo mkataba. Makubaliano ya pili ni mchezaji kutolipwa mshahara au posho kwa muda fulani ambao umewekwa, yani kwa miezi 2 mchezaji amecheza pasipo kulipwa posho au mshahara, hapo hana haki ya kuvunja mkataba na FIFA atamsikiliza. Lakini makubaliano ya tatu ni matibabu mabaya, labda mchezaji alipata injury kwenye hiyo timu na matibabu ambayo alikuwa anampa yalikuwa hayaendani na kile ambacho yeye alikuwa ana deserve kupewa. Hapo pia mchezaji anaweza akafikiria kuvunja mkataba, ama mchezaji kutopata nafasi ya kucheza ndani ya hiyo klabu.
Ndio.
Ndipo sehemu ambapo FIFA wanaweza kumwamuru mchezaji kuweza kuvunja mkataba. Sababu ya tano ambayo inaweza kumfanya mchezaji kuweza kuvunja mkataba ni klabu kuweza kufilisika, yani klabu kupoteza hadhi yake kiuchumi na kufilisika. Hizo zinaweza zikamfanya mchezaji aweze kuvunja mkataba. Lakini pia zipo sababu ambazo zinaweza zikamfanya mchezaji kuvunja mkataba. Anaweza, yani kama mchezaji atavunja mkataba bila sababu ya msingi, adhabu ya kifedha inaweza ikachukuliwa, au marufuku kwa mchezaji kufungiwa kuto kucheza tena, ama mchezaji huyo baada ya kuvunja ule mkataba na kwenda kusajiliwa na timu nyingine ambayo alikuwa anatamani kwenda kuichezea, hiyo timu itakayoenda kumsajili kukutana na rungu kutoka FIFA.